Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Far across the distance and spaces between us.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa kuna ujumbe mzito sana ambao Wema amekuja kuandika katika Instagram page yake kuweza kujibu au kuelezea kile ambacho kimekuwa kikitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kikimhusisha kwamba pamekuwepo na video zake za utupu akijibebisha na mume wa mtu. Kuna baadhi ya watu ambao wako na hizo video. Kwa hiyo Wema amekuja kujibu hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikimwandama kwa namna moja ama nyingine, lakini ameweza kuzijibu kwa namna ya tofauti sana. Sasa kuanzia juzi siku ya Jumamosi, Jumapili, katika mitandao mbalimbali ya kijamii especially kule Instagram, hasa katika zile peji tunasemaga peji za watu wadaku, tunawaita wadakuzi, wamekuwa wakielezea kwamba kuna video za utupu za Wema wao wanazo, lakini hatujaona hata mmoja ambaye ameweza kuziposti katika Instagram page yake. Kwanza walianza kwa kusema kwamba kuna chatting za Wema na mume wa mtu. Kuna mmoja alisema kwamba yani Wema anatudhalilisha. Kwa nini masta wengi wa kike Tanzania wanaweza wakapiga hatua 10 mbele alafu wakarudi 0? Kwa nini imefikia hivi? Hii ni kwa sababu Wema sasa hivi amekuwa mkubwa, amekuwa anafanya vitu vya kueleweka, kama ambavyo unaona ana ile Cook with Wema Sepetu inafanya vizuri, amekuwa akizungumziwa kwa vitu vikubwa. Kwa hiyo ndio maana akamaanisha kwamba anapiga hatua 10 alafu anarudi 0, akimaanisha kwamba ameshagaomba msamaha, mambo ya mavideo sijui waume za watu, chatting yashagapita huko nyuma. Kwa nini anarudi tena huko? Watu wakamuhoji, tunaomba tuone hizo video ziko wapi ambazo zinamuhusisha Wema. Oh, ni mtu ambaye namheshimu, siwezi kuziachia. Watu wakasema basi itakuwa ni uongo, kwa sababu Watanzania kama ambavyo tunawafahamu, kuwe na video msiweze kuziachia kweli, zisiweze kutrend katika mitandao. So kila mmoja akawa anajadili jambo hili kwa upande wake. Sasa naona pia Wema hizi habari zilimfikia, kwa sababu si tu peji moja ambayo iliweza kuandika habari hizi, ni peji nyingi sana ambazo zilikuwa zinaandika habari za Wema, wakisema kwamba Wema anadhalilisha wale timu Wema, wewe huwezi kwenda kudate na mume wa mtu na unakuwa unamsumbua, mke wake amenyaba zile chatting zenu ameziachia, lakini pia kumbe ulijirekodi video ya utupu ukamtumia yule mwanaume, nyingine huko na yule mwanaume, zote mke wake ameweza kuzinyaba. Kwa hiyo wale wadaku wakawa wanasema wanazo. Kwa hiyo Wema ameona no, akiendelea kukaa kimya hizi stories zitazidi kuenea, ingawa yeye ameamua kujibu Kiswahili, lakini ni jibu ambalo moja kwa moja limeenda kwa watu ambao kama walikuwa wakiendelea kumdhalilisha kwa kuandika habari hizo katika mitandao. Aliposti picha akiwa amependeza kweli kweli na kuandika hivi: kuna wakati mtu unaweza kujiuliza wapi unakosea, na ukijilaumu sana kwa makosa ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Nimekuwa nikipitia sana hali hii na nimekuja kugundua kwamba kumekuwa kuna watu ambao sometimes wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu sana, wapo tu wanasubiria kuku outshine pale unapokuwa una shine. Unachopaswa kufanya ni kusonga mbele na kutoangalia nyuma. Huwa inakuwa ngumu sana at the times, maana design wanakurudisha nyuma kimtindo, but don't lose hope, keep going. Kwa maana naamini kama Mungu kakuandikia ipo, basi ipo tu. A little Monday motivation to never lose hope, my loves. Inanihusu pia sana tu. Akawa ameandika vile pale chini akasema download and subscribe Wema app kwa kule Play Store, lakini pia unaweza kwenda kumsub katika YouTube channel yake. Akawa ameandika vile. Tukirejea katika ujumbe wake mwanzo, ambacho anamaanisha kwamba kuna wakati mtu unaweza kujiuliza ni wapi ulikosea, ukawa unajaribu urekebishe, lakini ukirudi nyuma huoni kosa ambalo umefanya. Wewe kama wewe tu mwenyewe huoni kosa ambalo umefanya, unakuwa unajiuliza ni wapi nilikosea, labda nirejee nyuma nikarekebishe, lakini ukitazama hakuna ulipokosea. Anasema wanakuwepo watu wako wa karibu ambao wanaweza kukuangusha pale ambapo wanaona una uwezo kufika mbali, umeshaanza, nyota yako imeshaanza kunawiri, watu wameshaanza kuitazama, uso wako umeanza kupata nuru, mambo yako yameanza kuwa mazuri, unaona watu wanakuja kutaka kukurudisha ulikotoka. Ndicho ambacho anamaanisha, na anasema hii hali imekuwa ikimtokea mara kwa mara, na anasema hutakiwi kukata tamaa.
Unachopaswa kufanya ni kusonga mbele, don't lose hope, usikate tamaa, usipoteze yale matumaini na Mwenyezi Mungu kwamba kama amekufikisha hapo utazidi kusonga mbele zaidi. Ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Sasa watu wakasema kwamba usijitetee. Sasa watu baadaye wakubali kile anachoeleza, wengi wao wakasema no, usijitetee, sisi tunajua umedate na mume wa mtu, kuna chatting mke wake amezibamba, na mwisho wa siku tulia tu, dawa ikuingie. Mimi nikasema kwa nini hamtaki kukubali kile ambacho anaeleza? Wengi wao wanasema kwamba asijitetee. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Wema Isaac Abraham Sepetu, akimaanisha ni namna gani ambavyo wamekuwepo watu wake wa karibu ambao wanatamani kumshusha kwa nafasi hii ambapo amefikia. Watu wamekuwa wakijiuliza ni nani miongoni mwa watu wake wa karibu ambaye anaweza kafanya hivi. Ukitazama watu wote wa karibu wa Wema, asilimia kubwa ni mastaa. Rafiki yake Aunty Ezekiel, na tuliambiwa kwamba wametofautiana, lakini hivi karibuni tena tukasikia wameelewana. Lakini miongoni mwa watu ambao siku hizi hatuwaoni wakihang pamoja sana, na watu wanatamani kumuona Aunty akienda pale kwenye Cook with Wema Sepetu, lakini mpaka leo hawajaweza kumuona toka kipindi kimeanza. Unaona watu tofauti tofauti tu, kwa hiyo wanahisi pia bado maelewano yao sio mazuri. Lakini watu wengine wanasema labda ndugu zake, familia yake, lakini no, familia yake watu wanasema haiwezi kumfanyia hivyo. Wengine wanawaza labda meneja wake Martin Kadinda, lakini watu wanasema da, Martin na Wema walivyo sidhani. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijaribu kumvutia picha mtu wa karibu na Wema ambaye anamuijia katika taswira yake na kumwazia labda fulani, labda fulani, labda fulani, unaona eh? Lakini mwisho wa siku hajaweza kuweka dhahiri ni nani ambaye amekuwa akijaribu kumrejesha nyuma, hali ya kuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa namna ambavyo ameona na shine, anatamani tu aweze kurudi nyuma, hajaweza kuweka wazi. Lakini kiukweli historia ya video na chatting zake imekuwa kubwa sana. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza kwa namna ambavyo unawajua wadaku wa Tanzania ambapo wanapataga kitu hawanaga mchezo kukiachia. Hizi za Wema imekuwaje? Kama unakumbuka, Wema amewahi kupatwa na mitihani kama hii ya video za utupu. Zilikuwa video ambazo akipata mambo mazito mazito yale ya ndani na official PCK, zilimpelekea matatizo. Kama unakumbuka, aliweza kushtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akapelekwa mahakamani, lakini mwisho wa siku kesi yake iliisha kwa kutoa faini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo watu kama hawa ambapo wanajaribu kwamba kusema wana video tena kama hizi, watakuwa kama vile wanajaribu kumrejesha alikotoka. Ndio maana anamaanisha kwamba ni kutaka tu kumchafua, kwa sababu wanajua vitu kama hivi vimewahi kumtokea. Sasa akirejea huko tena itabidi tena afungiwe. Kama unakumbuka alifungiwa kufanya kazi, kuigiza kazi zake za sanaa, na sasa hivi amekuwa na app yake, ana YouTube channel yake, ana vitu anafanya vinamuingizia pesa. Kama ikitokea akafungiwa, sasa vitafungiwa vitu vyote. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho anamaanisha kwamba unapiga hatua alafu kuna watu ambapo wanakuwa hawafurahi na ni watu wako wa karibu, na hii ndio maana watu wanaitafsiri tofauti. Wengi wamekuwa wakimuhusisha Aunty Ezekiel, wengine wanasema kwamba ni nani kama sio Aunty ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu, na sasa hivi tunasikia hivi, lakini sidhani walivyoshibana, hata kama kweli wana utofauti, lakini hawawezi kufikia hatua hiyo ya kuweza kusemeana hivyo. Lakini taarifa za video na chatting, inasemekana ni mwanamke wa huyo bwana ambaye anatoka na kimahusiano na Wema kwamba amezinyaba kwenye simu ya mumewe, sasa anataka kumdhalilisha Wema, anataka kuziposti. Siku hizi bwana, asilimia kubwa wa mastaa wamekuwa wakikumbwa na skendo hizi. Kama uliona hata ile saluni ya Test Chocolate ambavyo iliweza kubomolewa kwa mujibu wa taarifa ambazo tulipatiwa kwamba saluni ya Tess imevunjwa na mke wa mwanaume ambaye aliweza kumfungulia saluni ile. Mpaka leo Tess hajaja kutolea ufafanuzi kwamba ilikuwaje, na taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba yule mwanaume ambaye mke wake amevunja saluni lilikuwa ndo danga la Uwoya. Tess alienda kuliiba kwa Irene Uwoya, mwisho wa siku likawa danga lake likamfungulia saluni na mke wake amekuja kuvunja. Kwa hiyo ya Tess yametokea hivyo. Sasa hivi tunasikia tena kwa Wema Sepetu kwamba mke wa mwanaume ambaye ana date naye ndiye ameweza kupata hizo chatting na muda wote zinaweza zikavuja katika mitandao kwamba wadaku wenyewe wanazo. Watu wanauliza wadaku kama ambavyo tunawajua mpaka leo mngekuwa mjaachia hizo chatting. That's why Wema amejitokeza hadharani mapema na kuweza kusema kwamba yote mnayoyasikia mimi siyajui, na watu wanaweza kumchafua mtu tu kwa kuona amefanikiwa, amebarikiwa. Yani kuna kitu kimekuja katika maisha yako, mtu mwingine anakurupuka huko atokako, hafurahi kuona umebarikiwa, kuona umefanikiwa kupata kitu hicho. Yeye anaona bora aweze kukudhalilisha, aweze kuposti vitu ambavyo havina maana. Umekuwa ni ujumbe mzito wa Wema Sepetu. Kwa upande wako unaweza ukawa na chochote cha kusema katika ujumbe huu wa Wema, unauzungumziaje katika hili ambalo ameweza kuliposti kupitia Instagram page yake? Huu ujumbe namna ambavyo ameuandika na hawa watu ambao wanasema kwamba wana video zake, wana chatting zake, una lipi la kuambia? Unaweza ukadropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa kuweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele Utakotokea utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Nikutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak wa Ramadhan al-Karim. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.